Huyu mtu sina kitu yake yoyote.
Hana nini? Ya ende.
Hana damu yangu yoyote.
Eh.
Hakuna. Sasa ni nini yenye tunabembelezana na yeye?
Ni kutukoroga tu.
Yeah?
Ametukoroga sana. Oh, huko bibi bwana Akinyi. Oh, sijui mtoto wa nini. Oh. Ana rio.
Ishia, ishia Gertrude, ishia, sitaki vita hapa.
Enda. Toka hapa.
Ishia, ishia tu, ishia. Ishia next time utatuambia ukikuja.
Go.
Enda tu, enda tu, enda tu.
Enda.
Ni juu tu ya mimba yangu ndo naenda.
Huh?
Enda, wacha kuongea hapa.
Enda.
Wacha aende, wacha
Wacha kuongea.
Enda.
aende.
Enda penye
Enda, enda. Enda, ishia tu. We.
Peleka ujinga wako.
Yeah?
Ala.
Mnafukuza mtu kama mbwa.
Ah, hii ni kubeba watu.
Ala, anabeba sisi kama watoto hapa.
Kama mbwa imekula mafuta ya 40.
Hii ni kubeba watu ujinga.
Eh, kwani watoto wake yenye alizaa?
Hii ni kubeba watu
Yeah?
Eh?
ujinga.
Sisi sio watoto wake amezaa.
Yeah.
Eh, hata unasema toto ngoja niende sweet, hata nakuletea. Ah, kama uleti sweet.
Offer, offer, offer.
Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ladies and gentlemen, karibuni sana, of course, to the most amazing channel. This is PASTA SHOW, wow. And of course, we are here. And of course, hapa ndipo nyumbani. Karibu sana. Tukaribisha watu kwanza mzai.
Yes. Karibu sana. Mimi ni Baba Frank. Mashabiki, ningependa mjue ukweli vile kunaenda. Na hivyo ndio tumemletea ukweli. Mkiona msae mpate kujua ni vile nilivyo ndio ukweli kuko. Baba Frank.
Mpe Gertrude pia salimia watu.
Saseni, naitwa Gertrude.
Akinyi, hatukuwa na wewe.
Hai, naitwa Akinyi.
Frank.
Mimi ndo naitwa Frank.
And of course, I'm your team master, Amstano. Unajua ni kwa nini uko hapa?
Sijajua.
Hujajua bado eh? Wacha akuelezee. Wacha akuelezee.
Kama familia ya Frank, nimewaita hapa niwaelezee kuwa
Mzee naomba utoe kofia. Aha. Sijali.
niwaelezee kuwa roho yangu inapenda Frank. Nimejaribu kulenga, lakini roho ni ile ile. Roho tu imedai, inataka tu Frank. Ndio maana nimewaita nyinyi kama familia ya Frank, niwaeleze kinagaubaga, nisianze kwenda hivi kombo kombo, niwaeleze tu direct vile na feel about Frank.
Stano. Kwanza mimi kukuja hapa sikujua ni ujinga kama hii. Vile naanza kusikia kwa masikio yangu, mimi napepa kama kwa mpumbavu. I'm not stupid. Mimi sio mpumbavu. Hati sasa yeye ametuita hati kama familia Frank, hati tuongee. Kwa ujinga gani? Wewe mimi nilitaka ukae na Frank, ukaniambia oh oh oh. Hata ukaniambia mimba hivyo. Tukasema hii ni minyoo ama ni... Mimi upande wa Frank na wewe iliisha. Mimi ilikata kama mzee, kama kauli hiyo upande yako na Frank hakuna. Ongea story nyingine wewe msichana. Kama kuna wanaume wameisha, kaa hivyo. Kaa hivyo. Mungu akikujalia ukizaa hii kama mtoto kaanga nako. Kaa hivyo milele. Nipo upate mwingine kando na Frank. Kwetu kwa familia kwangu kama mzee, kama bado ndiko hai hivi, kwa kijana yangu kumeisha. Historia ya Frank sawa. Na hivyo mmetanganyana mkiwa na Frank hapa. Hiyo mmekutania wapi? Hiyo ujinga mmeanza kufanya mkiwa wapi? Frank saa hii vile hako saa hii. Sitaki nikupiche. Mimi nimepanga mikakati ya Frank na imeingia kwa line. Saa hii Frank ataoa mke mzuri sana. Wacha na story unatuletea ujinga hii. Hiyo ni yako. Ona hiyo watoto. Hii ndio unaniitia. Hiyo watoto unapeleka ujinga huko mbali huko. Ona hiyo. Naitanga nasikianga ni anaita wasienzi. Kumbe kuna wasienzi wengi dunia hii. Naitwa watu wasienzi.
Yaani amesikia tu Frank amependwa na amependa Steph akaona jilete.
Sikia Akinyi, kila mtu tu.
Umegonga
Kila mtu tu.
ifanyiki my dear. Unaota kama unajiotea.
Stano. Ndio kwa maana nilikuwa naambia Gertrude. Mimi unajua hata sikuwa najua mzee atakuja.
Eh?
Kumbe alikuwa amekwambia uite mpaka familia yangu
Alikuwa ameniambia niite hadi mzee na Akinyi wakuje muongee.
na Akinyi. Wacha nikwambie Gertrude.
Alikuwa amesema actually akaribishwe nyumbani.
Wacha nikwambie Gertrude.
Ha.
Wapi?
Unajua hata hawa wanaweza kukubali na mimi kama roho yangu ni kukataa ni kukataa.
Hakuna kama wache sisi.
Sawa? Mimi nakuambia Gertrude, mzee kitu yenye nafanya Gertrude namchukia ni ile kunidanganya.
Halafu
Alikuwa ameniwekea mimba ni yangu na mimba kumbe sio yangu.
hata mesa.
Sasa bado hajazaa.
Halafu serikali mimba mwenyewe.
Sasa nikajiuliza kama sasa najiuliza huu mke kama alinidanganya mimba ni yangu na kumbe na yai kukua yangu, huu ni mke wa kuishi naye?
Hapana.
Mimi nilisema si yuko hapo.
Na mbona anarudi Frank?
Nimekataa.
Kwani wamemkataa ama mtoto ni aje?
Mimi hapo wacha nikwambie sister yangu, nimekataa.
Imemweka tu kwako.
Gertrude hakuna mahali penye tutaingizana na yeye kabisa.
Anaota.
Hakuna, hata uende wapi.
Haifanyiki my dear. Unaota.
Kwa familia yetu hakuna ujinga kama hiyo.
Hey.
Wacha nikwambie ukweli.
Itafanyika.
Kwa familia yetu hakuna ujinga kama hiyo. Mwanamke kama amekukataa hadharani hivyo kuna kwa hivyo. Sisi tunaenda tunanyenyekea, naambia wewe tafadhali, unajua hivi. Kwani Frank amekuwa nini? Sasa ina asali, si ndio? Ametengeneza asali. Sasa hiyo Frank mnaanza kupigania ameko na nini? Mimi upande wangu wa mzee wa boma.
Alafu hana adabu kukuja kusema hapa ati ameona tu ni roho ndio ina. Roho gani?
Ati roho.
Kwani unatupimanisha akili wewe?
Sio weka hata nyama, wacha roho.
Hai.
Weka hata nyama.
Yeah?
Unatupimanisha akili.
Yeah? Gertrude, Gertrude, Gertrude. Mbona kinaanza kukuramba? Hata before uende sana. Stopa kali sana.
Stano, unajua mimi nilikuwa nimeita familia yote. Wasisemange oh, sikuwaambia, unaona? Vitu kaa hizo ndo nilikuwa na.
Hukuambia nani alikubali ndio hukuambia.
Lakini Gertrude, unakumbuka hata hii wakati familia yenye umeita sahi, ila wakati ya mimba walikuwa.
Tulikuita.
Unakumbuka hiyo wakati?
Lakini ni vizuri kuweka vitu wazi.
Wasi aje.
Na mbona hiyo wakati hukuweka wazi mimba ni mimba sio yangu?
Makosa mtu hufanya.
Haya.
Hakuna mtu perfect. Ama wewe ni perfect?
Sasa hukutaka kunielewa, si ndio? Hiyo wakati.
Wewe ni perfect.
Nakuuliza wakati hiyo. Hukutaka kunielewa, si ndio? Sasa hata mimi hii muda yenye tunaongea, hata mimi sitakuelewa.
Lakini jua hakuna mtu perfect. Unaweza enda.
Uwekee kijana wangu scandal mimba. Tena ukuja tumesema hiyo. Mabwana wangapi wamekukataa? Ukasema wewe mzae. Si unajua ulinitusi sana. Hapo umesahau.
Na kwanza baba huyu msichana ni kama amekudharau ndio kwa maana anakuja hapa.
Alinitusi sana.
Umedharau mpaka babangu, si ndio?
Akaniwekea maneno sana huyu.
Ningekuwa na mdharau singemuita hapa.
Umedharau mpaka babangu unatuita hapa
Wewe.
Ningefanya tu mambo zangu polepole.
juu ya ujinga. Ha?
Wewe hata ni vile Akinyi ametulia. Wewe hata hufai kuongea mbele yangu hivyo vile unaongea. Ulinitusi sana wewe, acha nikwambie. Ukanikosesha heshima. Ukaniongelesha ujinga.
Juu huko unasimama na ukweli.
Sasa hiyo ndio ukweli yako ya mimba kurudi kwa Frank.
Mimi napenda Frank.
Mimi sioni. Utamaliza muda wako ukifikiria mimi, lakini mimi sioni.
Haina shida, nitapigania.
Mimi haiwezekani.
Kama umeshiba kwa Frank, kama umeshiba kwa Frank, wewe umekula umeshiba Frank, wewe enda ukunie.
Nitapigania tu.
Wachana hii story, enda kunia hiyo Frank. Unaonekana umeshiba, umekula Frank umeshiba. Wewe enda ukunie tusahau. Kwenda kwa choo. Frank sio mtu unayebeba hivyo kama nguo.
Gertrude, nakuuliza ulinibeba aje wallahi?
Ona huyu.
Alafu sasa unakuja tena unaniambia tu request ya tunataka tuongee na wewe. Ulinibeba aje? Ulinibeba aje wakati hiyo?
Frank ni pesa.
Stano, ni kunichezea akili. Huu ni ule mke mwenye hata nikiweka kwa nyumba bado atanisumbua akili.
Kijana, hiyo mambo mimi nilikukataza.
Mzee hapo si yuko. Hapo siwezi kuambia ati niko kwa Gertrude.
Naweza kuwa nasema hapa na pengine wewe unanirudi nyuma, unanisunguka tu kama msunguko. Huyu mwanamke mimi.
No, ulikuja kuja hapa, si ndio? Si umetupata hapa? Hebu uliza Stano. Mimi nimemkataza tu life life. Hata sikuwa najua mtakuja hapa. Unasikia?
Unasikia maneno wasiseme oh mzee ndiye aliingia akafukuza oh bibi ya Frank, wewe utaanza kusema oh Frank huyo sijui nini. Hapana.
Gertrude mwenyewe alijikaranga.
Si ndio?
Unasikia? Alijikaranga siku ya kwanza Stano akimuuliza. Oh, mimba ni ya Frank. Oh, mimba. Kumbe baadaye mimba sio yangu. Sasa ndiye anaanza kuniambia story gani? Mimi hapo si yuko.
Hata wewe msichana wake nikwambie vile imefikia hapa, naonekana kwetu wewe kwetu hapa kwa familia chako achiko. Tuongenge kama wewe umeenda. Wacha sisi tubaki na no, hata wewe uende.
Hata nimemwambia afadhali nikae na mwanamke mwenye ako na watoto wawili, lakini kushinda Gertrude.
Tuongenge hapa kama yeye ameenda.
Sababu huyu ameniambia ukweli yake, ako na watoto wawili na ninajua haizi nidanganya. Hata jana nilimuuliza huko, watoto nao ni wawili. Sasa haja gani nao nidanganye? Alafu sasa unanibeba kama wazimu hapa, tunataka tuongee na wewe.
Kama kuna kitu cha maana cha kuongea hapa uongee, kama hakuna wewe enda. Wacha sisi nibaki na familia yangu nikiongea mambo yenye tulikuwa tumepanga hata juzi. Wewe hapa akawa kama hakuna kitu kingine mimi nakwambia enda tafadhali.
Utanibeba unitoe nje.
Baadaye tushakukataza.
Unaongeleshaje babangu wewe?
Wewe
Unaongeleshaje babangu?
ona huyu.
Ah? Bado uko na mdomo ya kutoa hapa ati unaongelesha, unajibu babangu waje wewe?
Na nakwambia wewe sisi wache tubaki sano.
Ha?
Tutanaweza paki kwa show tukiongea mambo yetu ya familia kama juzi. Kama huyu hana kitu ya kuongelesha hii kitu ya kuongea hapa atametuitia hapa.
Baadaye itafaa kauke tu.
Yeye atapita aende.
Sababu nishamkataza. Kama ni kwenda aende.
Sisi tubaki tukiongea mambo yetu.
Ama kuna advice yoyote yenye unaweza niambia tu wewe sijui nini nini. Kama Stano nimekosa, niambie baadhi Frank wewe, hata watu wenyewe wenye wanaangalia hiki maneno watasema Frank uko na makosa. Makosa yangu iko wapi Stano hapo? Wewe niambie tu. Kama niko na makosa kwa huyu msichana nimemfanyia makosa niambie. Naweza rudi nyuma, baadaye unaweza nipatia advice nirudi nyuma nifikirie. Lakini kama sina makosa niambie tu Frank baadaye makosa wewe una. Sababu ni kunibeba wana. Unakumbuka huyu msichana nikimbembeleza mpaka nakosana na wazazi. Sasa ananibeba wazimu hapa. Tena ananiambia oh Frank Rondi imeku.
Na alisema hapa mimba si yako na nakuja hapa kunini ati amekupenda na nisema hapa ulikuwa
Wewe.
Wacha ujinga.
unapimanisha Frank nini?
Kinyi inafaa munyoroshe.
Unafanya nini huko? Eh?
Anafaa mchape kabisa atoke ujinga kwa kilwe.
Si alisema hapa ulikuwa unatupimanisha hapa akili.
Hawezi kutuharibia muda yetu.
Ha?
Anakuja hapa. Kinyi ndiye anatosha na yeye. Faa mchape makofi kabisa.
Hii ndio tulikuwa tunaitwa hapa.
Hiyo ujinga waache kabisa.
After nonsense zote alafu anakuja hapa kukupimanisha akili.
Tulia kwanza, tulia, tulia, tulia. Wacha nikuulize swali ya Kinyi. Kuja hapa. Kuja hapa. Akinyi si ulipendwa pia wewe. Si ati namtetea tu.
Nilipendwa ndio. Na vurugo yenye huyu ametu ya kwanza amevuruga boma yetu, akavuruga kwa bradhangu, akavuruga kwangu, alafu tena nakuja alafu badala kuwekea after kuwekea Frank hizo nini mimba, alafu baadaye anaruka sijui si yake pole tena sasa anarudi ati love love ya nini?
Lakini si vurugu zilikuwa za ukweli.
Hata sitaki kwangu kwenda simama huko.
Hazikuwa za
Nakuja nini kusimama hapa na mzai?
hawezi nitoa hapa unless unibebe unitoe.
Yeah?
Anasimama nini na nini na nini hapa?
Kwani hapa ni kwako?
Anajipicha nini kwangu hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe unaongelesha babangu aje? Unaongelesha babangu aje?
Songa huko.
Hey, hey, hey.
Unaongelesha babangu aje?
Huh?
Anasonga songa kwangu akifanya nini? Hata mimi simtaki kokote. Sasa songa huko.
Mimi nataka kijana wako.
Why?
Unaongelesha bado babangu.
We. Mzai, tulize huyu mtoto wako tufanye show. Mtulize.
Akiongea ujinga atajua nimesaa Conjestina.
Mimi ndo naongea ujinga ama ni nyinyi ndo? Wewe si wewe ndo unaongea hapa nini?
Wewe umeniita nini wewe?
Mimi sijakuita kitu unless
Ati si tunaongea ujinga.
Yeah?
Ungekuwa mwerevu,
Sisi
Si tunaongea ujinga.
mimi nimeambiwa.
mwerevu kama wewe, ungenyamaza.
Yeah?
ni vile hiyo umri sitaki kushikwa.
Ungeshut up hiyo mdomo yako.
Yeah?
Ni vile hiyo umri nimeheshimu sitaki kushikwa.
Juu ya ujinga ndio kwa maana
Lakini huyu
Basi unaongea na mjinga mwenzako.
ningekuwa nimemwekelea maslabu sana mama kubwa sana. Huyu. Hiyo watoto wa siku hizi huyu.
Baadaye Stano msichana alitubeba wajinga sana.
Huyu.
Huyu alitubeba wazimu.
Huh?
Gertrude nakwambia hiyo wakati ungekubali, hiyo story ingeisha.
Pengine ni vile Frank ni muoga.
Lakini sasa unatubeba ujinga, baadaye tena unakuja unaanza kutukandisha hapa. Wewe
Pengine Frank ni muoga. Lakini ingekuwa ni mimi bado kijana, wewe.
unafikiria ni nani wa kulambe? Wewe unafikiria ni
Yeah?
Ningekuwa bado ni kijana, huyu ujinga angekiona cha mtamakuni.
sasa jagani nimpige? Hizi ni makosa tena kupiga mwanamke mwenye ako mimba. Wacha mwanamke mwenzake anaweza deal na yeye. Mimi nikipiga huyu si ni kumuumiza.
Hiyo ndio expert tumewacha tu.
Yeah?
Hiyo ndio tumeachia hapo.
Hii ni kunibeba ujinga.
Tuonekana sisi ni macriminal. Lakini hajue sana.
Hata kama kama hata sina mwanamke, unaweza fikiria naweza rudi kwako?
Uko na bahati sana wewe.
Naweza rudi kwako? Uko kama sasa kuniambia ati nione hata Irene anapita hapa, ati naanza kusema baby narudi kwa Irene.
Uko na bahati sana.
Mimi ni wazimu. Sasa wewe tena nikurudi kwako?
huyo anafaa kuambiwa hata huko kwa ati huyo msichana.
Japigwe.
We. Gertrude, kwani ni makosa gani hii uifanya?
Kupenda, hiyo ndo makosa.
Kupenda nini?
Gani?
Lakini napenda mtu wenyewe.
After kuvuruga kwetu alafu nakuja
Unapenda nani?
Ha?
hapo umependa brother ulisha sijui
Anapenda nani? Hata kwa boma hujafika upende ng'ombe, ng'ombe ndio ziko huko, umependa nani?
tafute wanaume mwenye
Yeah?
Nyumba ya Frank utapenda nani?
Gertrude, nakwambia kitu ya mwisho.
alikutoroka.
Usie Stano, usie niita show na Gertrude kuniambia ujinga ati bado ananipenda.
Anasikia,
Bado ananipenda, usie niita, niitie ujinga ingine lakini sio hii ati bado
anasikia.
Mwambie kabisa Frank.
nakupenda. Sawa?
Ya sahau.
Hiyo tu ukae ukijua hivyo. Uhusiano yangu na wewe hatukukua mume na mke kwa nyumba. Hiyo weka X.
Na hiyo mambo sasa kuongelea hapa, usahau kijana wangu vile ulisahau matiti ya mama yako.
Sasa kila mtu ashajua mimba sio yangu.
Yeah?
Alafu tena mimi nikubeba tena kupeleka kwa
Asahau kijana wangu vile alisahau nini? Matiti ya mama yako kunyonya. Uwache kijana wangu wewe, nakwambia, usahau kabisa vile ulisahau ukiwa umesahau ati unyonyi, umekuwa mtu mzima.
Hakuna kenye unafanya hapa, nafaa kutoka hapa.
Yeah?
Sahau kabisa wewe.
Hakuna kenye unafanya hapa wewe.
Yeah?
Sahau.
Yeah?
Unafanya nini hapa?
Umeamua uishie, umeamua utoke. Mambo uende.
Unafanya nini hapa?
Tutaki kwa hiyo familia.
Yeah?
Unafanya nini hapa?
Aende.
Umeamua uende. Umeamua uende.
Stoki.
Ni wewe uliwaita na wamekwambia toka uishie.
Wewe enda. Wacha sisi tuongee mambo yetu hapa.
Ha?
Aende. Ndio tukae na amani hapa.
Wewe Stano, siwaambie hata bouncer yako aachane na nani, huyu ashikanishwe aende.
Kama wamesema uende, enda.
Aende.
Hauhitajiki hapa.
Utapigwa bure.
Unafanya nini hapa wewe?
Eh?
Ama unataka ukuje kesi ati wewe familia Frank ilikupiga, tukutoe pesa tena story ya mimba.
Hata ili kupiga.
Unajua ukipiga mwanamke mwenye ako mimba ni makosa ni kwetu.
Wamesema uishie.
Sasa si uende tu tafadhali Gertrude.
Wamesema uende.
Mimi sikuhitaji hata kidogo.
Eh?
Si hapa watu wote ni mimi ndio unanitaka.
Ni vile
Nimekisha kwambia sikutaki. Tafadhali enda.
Ni vile jaji siku hizi ni wa mama. Hata tumepiga mama ako na mimba. Ni jaji ni mama huko. My friend, miaka 30.
Wamesema uende, wamesema uishie.
We enda tafadhali.
Ama unangojea mama?
Yeah? Yeah?
Enda.
Hebu nitafutie hiyo
Enda.
Enda.
microphone.
Enda.
Yeah?
Enda.
Nitafutie hiyo microphone unishautie.
Unaongea na nani wewe?
Get rude, get rude, get rude.
Hakuna vile umeolewa na Frank tunasema ati divorce.
Itabidi
We enda, tukutaki.
yeah?
Tukutaki.
Hana any option.
Any option. Hana mimba, hana nini.
Stano, huyu mtu sina kitu yake yoyote.
Ya ende.
Huh?
Hana damu yangu yoyote. Hakuna. Sasa ni nini yenye tunabembelezana na yeye?
Nukutukoroka tu.
Yeah?
Ametukoroka sana. Oh, huko bibi bwana Akinyi. Oh, sijui mtoto wa nini.
Usikii uende.
Oh. Ana Rio.
Usikii uende wewe.
Ishia, ishia Gertrude, ishia, sitaki vita hapa.
Enda. Toka hapa.
Ishia, ishia tu, ishia. Ishia,
Usikii uende.
Go.
next time utatuambia ukikuja. Enda tu, enda tu, enda tu.
Enda.
We.
Ni juu tu ya mimba yangu ndo naenda.
Huh?
Enda, wacha kuongea hapa.
Enda.
Ah, wacha aende, wacha
Wacha kuongea.
Enda.
aende.
Enda penye unatoka.
Enda, enda. Enda, ishia tu. We, we, we.
Peleka ujinga wako.
Yeah?
Ala.
Mnafukuza mtu kama mbwa.
Ah, hii ni kubeba watu.
Ala, anabeba sisi kama watoto hapa.
Kama mbwa imekula mafuta ya 40.
Hii ni kubeba watu ujinga.
Kwani watoto wake yenye alizaa?
Hii ni kubeba watu ujinga.
Yeah?
Sisi sio watoto wake amezaa.
Yeah.
Hata unasema toto ngoja niende sweet, hata nitakuletea. Kama uleti sweet, mwambie wewe ni mpumbavu.
Yeah?
Wacha aende.
Aishie.
Sisi sio watoto wake.
Shit.
Yeah?
Nonsense.
Ende.
Ah, we, we, we. Mumemfukuza kama mbwa imekula mafuta ya 40.
Tutaki mtu mjinga kuleta familia kukoroka sisi.
Ah, hii ni kubeba watu ujinga Stano.
Yeah?
Huyu msichana nilimbembeleza muda gani?
Wacha nikae hapa katikati.
Nilimbembeleza muda gani?
Sasa nadhani brother yangu anaweza oa huyu Bukenya.
Yeah? Yeah? Mzai. Huyo umemkataa na nguvu sana. Shika hapa utuzungumzie.
Yaani amekuwa ng'ombe ati sasa naweza mnunua plus ako mimba, amebeba mtoto kwa tumbo, yeye mwenyewe ni mchukue. Hiyo ni kazi gani?
Umulishe tena.
Yeah?
Umulishe, mimba
Mwambie
Na ni kitu yenye ishajulikana Stano.
ikomae, watoto watembee, tuwekee shule, expenses yote ni familia ndio inahusika.
Ni kitu yenye ishajulikana Stano. Mimba sio yangu.
Ati Frank ananipigia simu, oh, kama mtoto ka fulani ni kamgonjwa.
Mimi nilikuwa na mwana. Sasa hiyo nitaambiaje hata mzazi ati anisaidie? Mtoto sio wangu, mtoto ashakuwa mgonjwa. Daddy nisaidie. Mzazi anisaidie.
Ati bibi yangu ati ni mgonjwa na nimepeleka Mama Lucy.
Unajua ile wakati, wacha nikwambie Stano, ile wakati
Usenzi huo.
Yeah?
Huo usenzi mimi sitaki.
ningejua vile naweza confuse hao watu. Unaona huyu msichana angeniambia ukweli, Frank, hii mimba sio yako. Sawa, lakini tunaishi na wewe. Hiyo ningejua vile na confuse familia yangu. Ningemwambia hapana daddy, huyu msichana ni mimi nilimpatia mimba. Hii mimba ni yangu. Unasikia? Wazazi wangekaa wakijua.
Wakijua.
Lakini sasa ni public, inajulikana mimba sio yangu.
nana haya kuita mzazi kama huyu mtu mkubwa ati nimependa, nimelove, love ya
Yeah?
Lafu nini?
Hey.
Lafu ya ujinga.
Uh-huh.
Frank brother yangu anaenda wapi na Bukenya?
Sasa Stano.
Ah, hii siwezi.
Na atimbukinya.
Huyu si ni Bukenya, huyu ni nini?
Bokinya ni hizi magari mzee mzee kama hizi zenye sijui mzee kabisa zinajivuruta.
Kile kinaendanga, ile inaendanga ile shape. Unaona ile gari inaendanga ina shape.
Hey.
Unaona inaenda hadi mbele inaenda, kumbe inaenda kupeduka hivi.
Hadi
Unafikiria inapiga kona. Mbukinyeno kama hujui.
kabarabara inaenda hivi.
Mbukinyeno ile kigari kingine kikubwa. Inaenda. Unaona kinaenda kinapiga kona hivi. Kila shape. Sasa hii Bukinya hii nani anaita nani Bukinya hii?
Hadi
Akinyi.
Tutaki bukinya kwetu. Sasa inakuja nini ina shape.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit, of course. This is PASTA SHOW. Stephie na yeye.
Ninakwambia huyo ndo napigania upato kwa Frank. Huyo.